Naibu Rais William Ruto sasa anasema madai kuwa alitaka kuipindua serikali ya Rais Uhuru Kenyatta kwa kumng'atua mamlakani ni porojo zinazoendeshwa na wanaomuuza kinara wa ODM Raila Odinga kwa lazima. Kadhalika, Ruto anadai Raila ndiye mwenye tabia za kuigeukia serikali, ikitaja kisa cha mwaka 1982 alichohusishwa nacho. Kennedy Mureithi anaarifu.
Naibu Rais William Ruto amemkosoa bosi wake Rais Uhuru Kenyatta kwa madai kuwa alinuia kumng'atua madarakani katika kipindi chao cha pili. Kulingana na Ruto, ambaye alikampeni katika eneo la Malindi, madai hayo yanayohusishwa na Rais Kenyatta alipokutana na wazee kutoka jamii ya Agikuyu Ikuluni Nairobi Jumamosi ni porojo na propaganda.
Mimi ndio nilisaidia Uhuru Kenyatta. Kuweni na heshima kidogo, hata kama hamutaki kuniunga mkono, wacheni porojo na propaganda ya bure, wacheni kugawanya Wakenya. Ati William Ruto anaweza kupindua mtu ambaye nilimweka kwenye ofisi? Ah, please my friends, wacheni porojo na propaganda, munagawanya taifa for nothing.
Kwa mujibu wa Ruto, jukumu lake la kuhakikisha Rais Kenyatta alichaguliwa mara tatu mwaka wa 2013 na mara mbili mwaka wa 2017 linahujumiwa.
Wale watu mimi tunashindana na wao wamekosa agenda, wamekosa mpango, wamekosa plan. Sasa ni watu wa porojo, sasa ni watu wa story, sasa ni watu wa fitina. Ati hata wengine wanasema ati mimi Deputy President wa Republic of Kenya. Mimi nauliza nyinyi, bila ya ubaguzi, watu wa Malindi, nani alisaidia Uhuru Kenyatta 2013 akawa rais? Nani? Ni kitendawili ama mimi? Nani alisaidia Uhuru Kenyatta 2017 akawa rais? Tafadhalini my friends, mkuwe na heshima kidogo.
Kulingana na gazeti la The Standard Jumapili, Rais Kenyatta alisema naibu wake alipanga njama ya kumtimua kwa kumtafuta Raila Odinga na kumtaka watumie idadi yao bungeni kumtema.
Mtu ambaye anajulikana kwa kupindua serikali ako Kenya hii na anajulikana. Anajulikana hajulikani? 1982 si alikuweko akijaribu kupindua serikali? Si hivi majuzi alijiapisha kujaribu kupindua serikali? Jameni, you must be confusing me with the fellow, with your project. Mtu ambaye anajulikana kwa kufanya njama ya kupindua serikali anajulikana Kenya.
Kadhalika, taarifa hiyo ilidai Rais Kenyatta alitaka wazee aliokutana nao kueneza injili hiyo kwa wakazi wa Mlima Kenya ili kumpaka tope Ruto.
I want to ask our friends, please respect those of us who campaigned for Uhuru Kenyatta and made him president. Don't bring useless, empty propaganda, negative ethnicity, because you have no plan and you have no agenda, and because your project has been rejected by the people of Kenya. That is why you're so desperate. You are spreading falsehood and propaganda about people who wanted to do things that are unconstitutional against the government of Kenya. As Deputy President, I know what I must do, and I will never, I have never, and I will never, and it has never happened that I could be part of anything that would bring down the government of Kenya. And those who are spreading those lies, shame on you.
Ni kauli iliyopigwa jeki na wenzake wa Kenya Kwanza, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula waliokuwa katika kampeni eneo la Vihiga.
Mimi nataka niulize Uhuru na wale wameandika, muache porojo, kwa sababu hakuna motion yoyote ambayo ilikuwa imepelekwa bunge ya kufanya impeachment ya Uhuru.
Mimi sijaona njia yoyote yenye deputy president anaweza kuleta mswada kwa bunge. Ni serikali inaleta mswada. Pili, kama kuna impeachment yoyote inaingia kwa National Assembly, lakini trial chamber ni Senate.
Kadhalika, gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki aliongoza viongozi wengine kutoka eneo la Mlima Kenya katika eneo la Chuka kumsuta Rais Kenyatta akidai matamshi yake hayafai.
Ati unasema William Ruto alikuwa anataka kukuondoa katika kiti. Rais wetu, sisi tunaona na tunakuonea 18. Huyu Ruto ulimwachia mamlaka ukienda Hague na akakuja akakurudishia mamlaka yako. Angekuwa mtu mbaya kama wa kitendawili, ungemwachia hiyo ofisi, angefunga na kufuli na aende na funguo.
Tunamheshimu na tunamtakia mema. Tungetaka afanye kama Mwai Kibaki, aondoke pole pole, aende kwake.
Usikuje kutuletea yule mtu wa kitendawili hii siku zimebaki za miaka ingine 5, kwa sababu hiyo haiwezi kuwa malipo yetu kama watu wa Tharaka Nithi County.
Kwa viongozi hawa wa Kenya Kwanza, miti yote itateleza kwa Rais Kenyatta.
Kinywa.
Kennedy Mureithi, NTV.
Na.